How are you?
Habari yako?
Salimie basi.
Greet me.
Naona habari nzuri kwako.
I see good news ahead of you.
Amina baba.
Huh?
Amina baba.
Amina, unacheka.
You're smiling.
Lakini pia naona habari mbaya.
And I see bad news.
Na habari mbaya inabidi iondoke ili habari nzuri iwepo.
And the bad news must go. So as good news can come,
Oh yes.
Tumpe Yesu makofi mazuri.
Yes.
Glory, glory, glory.
Make a good clap for Jesus.
Hakuna mtu asiyekuwa na habari nzuri.
There is nobody without good news.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Thank you Lord Jesus.
Sante Yesu.
Ay, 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 nampenda Yesu.
I love Jesus.
Naona kaburi.
I see a grave.
Naona
I see a grave.
kaburi. Hiyo mikono yako si unaiona hivi?
You see the hands.
Mimi naona hiyo mikono ikibeba jeneza. Mke wako yuko wapi?
I see the hands carrying a coffin. Where is your wife?
Alijifungua.
Eh?
Alijifungua
Alijifungua lini?
When did she deliver?
tarehe 25.
Mke wako kwanza.
Nina moja tu.
Una mmoja tu?
Ndio.
Do you have only one?
Wa kwanza.
Wa kwanza.
Your first wife.
Jibu kwa ujasiri basi.
Answer confidently.
Wa kwanza.
Mbona jamaa hataki, ananiogopa?
Are you scared?
Pe Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Naomba chupa 7 ya damu ya agano. Mke wako ana shida.
Bring 7 bottles of the blood of covenant. Your wife has a problem.
Tulipoteza watoto watatu lakini tumepata watoto wengine.
Eh?
Tulipoteza watoto watatu tukapata watatu.
Hii damu inayoua watoto yeye ndiye anayo.
This blood that kills children, she's the one carrying it.
Yeye ndiye
She's the one
Anayo.
anayo.
carrying it. Help us, oh Lord.
Na nitakwambia kwa sababu gani.
And I'll tell you why.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Say, help me, Jesus.
Pe Yesu makofi mazuri.
Make a glorious clap for Jesus.
Unaona shetani anavyofanya kazi, eh?
You see how the devil operates?
Umepoteza watoto wangapi?
You have lost 3 children.
Watatu.
Okay. Huyu mwanamke kwa sasa hayuko kwenye afya yake kama alivyokuwaga.
This woman for now is not in her health as she used to be.
Ni kweli.
Namba 2, mara kwa mara anasikia joto mwilini.
Cha pili, at times she has fever.
Ndiyo baba.
Eh?
Ni kweli kabisa.
Eh?
Ni kweli.
Aha. Sasa nisikilize.
Now listen.
Wewe ndio bomu.
You're a bomb.
Yeah.
Na bomu lako linatoka wapi?
And where does it come from?
Wewe umeokoka.
As for you, are born again.
Ndiyo baba.
Si ndio eh?
Isn't it?
Lakini kwenu wengi wao hawajaokoka.
But your family, most of them are not born again.
Ni kweli kabisa.
Eh?
Ni kweli.
Lakini pia ulikataa ibada zao, ukamwambia mimi nitamtumikia Mungu.
You refuse their worship and you say that you worship God.
Ni kweli kabisa baba.
Na ulikataa jina lao, ukamwambia mimi nitaitwa Ima na nitamtumikia Mungu.
And you refuse their name and you say, I will call Emmanuel and I'll
Ni kweli kabisa baba.
Eh?
serve God.
Ngoja.
Prophesy.
Go deep.
Prophesy.
Yeah.
Such.
Ulikataa hizi vitu vyote.
You refused both things.
Sasa wanachokifanya, kitu cha kwanza walichotaka, walikuita mjinga kwa sababu wanataka uishi na wake zaidi ya wanne.
Now what they are doing, the first thing what they wanted, they called you a fool because they wanted you to live with more than 4 wives.
Ni kweli kabisa.
Prophesy.
Maana yake ni nini?
What does it mean?
Nguvu ya wewe kuwa na misimamo, nguvu ya wewe kusimama mpaka sasa
The power of you having sons, the power of you standing
Ndio baba.
ipo kwa mke wako.
till now is that your wife.
Yaani huyo ndio nyota. Acha kuna wanawake wana nyota. Piga Yesu makofi mazuri.
The people who are the women to celebrate Jesus.
Glory to Jesus.
She is the wife.
Kwa hiyo sasa anayetakiwa kufa ni huyu mwanamke, ili aruhusu wanawake wengine waje.
Your wife is the star. The one who is supposed to die is that woman. So she can allow other women to come.
Such man of God.
Liacheni, mimi ni Prophet Jackson.
Allow me, I'm Prophet Jackson.
Oh yes. Yes, my Father.
Ima.
Emmanuel.
Na baba.
Prophesy.
Naomba chupa 7 ya damu ya agano.
Bring 7 bottles of the blood.
Oh yes.
Leta basi.
Bring them.
Tayari.
Ndio.
Mpe.
Give him. With additions.
Aya ya.
Hey.
Glory to Jesus. Glory to Jesus.
Hallelujah. Hallelujah.
Nobody's going to die again.
Hiyo inaitwa full package.
That is called full
Amina.
Oh yes.
Sawa?
package.
Ndio baba.
Sawa?
Are we together?
Naomba mchanga. Pe Yesu makofi mazuri.
Bring celebrate Jesus with a good clap.
Glory, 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 glory.
Pe Yesu makofi.
Thank you, Jesus.
Celebrate Jesus with a good clap.
Fanya haraka nipe mchanga.
Quickly bring sand.
Huu mchanga peleka mpaka kwenye ardhi inayoitwa Kiteto.
This sand, send it to the land called Kiteto.
Kiteto.
Amina.
Kiteto.
Ukifika kwenye ardhi hii, can I prophesy?
As you get to this land,
Prophesy.
prophesy.
Mungu ananiambia hii ardhi
God tells me
Ndio.
ina baraka zako na ina maisha yako na ina ndoto zako zote.
that this land has your blessings, your life, has your dreams.
Nenda baba.
Go.
Chapia Yesu makofi wewe. Ongeza makofi kwa huyu Yesu.
B, usilie, usilie.
Listen. Don't Cry.
B, Hizo chupa zote saba.
All those 7 bottles, as you get there, give her to drink the first, the second, the third day, fourth, fifth, sixth, seventh day.
Ukifika tu, mpe anywe siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita, siku ya saba. Ukamilifu wa madhabahu utakuwa juu yake.
The perfection of Christ on the altar will be upon her.
Na tangu hapo damu ya mizimu haitamuona tena.
From then, blood of ancestors won't see her again.
Glory to Jesus.
Atakuwa anatembelea damu ya Yesu.
He won't do.
Haleluya.
Glory to Jesus.
Ayaya. Prophesy.